Watu wengi atakuwa yamejibiwa hasa yale ambayo yalikuwa yakioji uhalali wa Alikiba kuweka video ya Kajiandae kwenye channel yake ya YouTube. Hasa leo Ommy Dimpoz yuko tayari kulitolea ufafanuzi kupitia 255.
Ilikuwa ni makubaliano kwa sababu nyimbo ilikuwa ni collab, sio featuring. Kwa hiyo tukaangalia moja ya makubaliano, labda hichi atafanya hivi, hichi, tuligawana majukumu. Kwa hiyo video tuiweke kwenye channel zote? Hapana, umeelewa? Kwa hiyo tukadecide tuiweke kwenye channel ya Ali, kutokana pia tunataka mileage, wingi wa subscribers na nini, na nataka kukwambia hata ukiwauliza ambao wanaosimamia ile channel, umeelewa, watakwambia kwamba imetulipa, umeelewa, kutokana kila mtu hapa saizi anajua content za online, umeelewa, kwamba kuna hela mnaingiza. Kwa hiyo tayari, na ndio tulichokuwa tunakitaka, mpate pesa kwenye nani. Kwa hiyo so far sio nani, labda channel ikiweka sehemu fulani, nyimbo ikiweka kwenye channel fulani, labda hamna nilicho lose kutokana na makubaliano ni yale yale, hata ingewekwa kwangu bado tungegawana, umeelewa? Ndio ilikuwa part of agreement, umeelewa? Na bado kufaidika kwingine utapata shows na nini na nini. Kwa mimi naona sawa tu 50-50.